Wanafunzi wametakiwa kuwa na maadili mema na kufanya bidii kwenye masomo yao ili kufikia ndoto na malengo yao maishani. Akizungumza wakati wa hafla iliyoandaliwa na sekta ya elimu katika shule ya upili ya Chuda Day ya kuzawidi wanafunzi waliofanya vizuri masomoni, mshiriki mkuu wa eneo la Pwani John Elungata ametaka wadau mbalimbali kusaidiana na kuinua kiwango cha elimu cha Pwani.
So when you look at our indicators and you look at what we have in terms of resources, walimu ambao wako hapa Mombasa ni high quality. The CASOs ambao wako hapa ni high quality. Directors ambao wako hapa ni high quality. In fact, we are the only county ambayo naona PhD holder ndio TSC director. Why can't we then improve? Government has given money. It has given you staff. We are all here. We have PhDs, we have master's degrees here. Mimi sipendelei kusikia tukija hapa Mombasa ati hapa ni kupumzika na kulala na nini. I want the next education day or the stakeholders day. Machifu wote wawe hapa 100%. All education officers watakuwa hapa 100%. All head teachers and principals wawe hapa 100%. And of course our political leaders will be there 100%. So that we talk with one voice.
Kulingana naye, elimu pekee ndio suluhisho kwa matatizo ya ukosefu wa amani na visa vya kigaidi kwenye jamii.
Mimi ninapoenda kwetu huwa wananiuliza, na hii Lamu, how do you live there? Na hii Mombasa na mapanga. Let me tell you, for the last 6 months there has not been any single attack ya panga huko Nyali na Kisauni. Now the focus is in Likoni. Na Likoni ni Timbwani pekee. Na ukiwa hapo Timbwani ni Shelly Beach. So Shelly Beach kuna nini?
Akiunga mkono usemi huo, mbunge wa Likoni Mishi Mboko ameomba idara husika kuchunguza chanzo kamili cha visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi.
Bwana RC, we want to have a conducive environment. A conducive environment, it is about security. We are partnering with you in terms of infrastructure. Hakuna police station, tunawajengea. Hakuna ofisi ya DCC, tunajenga. Hakuna equipment kwa polisi, tunafanya. My area yangu Likoni, Bwana RC, unajua zile challenges za security tumekuwa nazo. And it is because of the drugs. We have juvenile gangs zina emerge kila siku, kila leo, kila leo. Bwana RC, tusaidieni sana katika mambo kama haya, because today in Likoni wale unasikia ni chafu, usifikiri ati ni mtu mkubwa ako na mwili ako na miaka mingi. Ni mtoto wa miaka 10, 12, 15, miaka 20. Huyo ndo anajiita chafu, ati yeye ni chafu, ati yeye ni gang leader. Unaambiwa kuna gang moja hapo na polisi wanafuata wanashika. Tunauliza sasa, ati gang leader hapa ni nani? Ati siku moja nimeenda, ati gang leader is a boy of 13 years, is a gang leader. Mwenyezi Mungu atuepushie mambo haya sana, na sisi kama wazazi na viongozi tukae sana, tushirikiane sana na security operators.
Aidha, wabunge Omar Mwinyi wa Changamwe na Abdul Swamad wa Mvita wametaka ushirikiano mzuri kati ya walimu, wanafunzi na wazazi.
I think it is important to state our commitment to education. Leo tumeweza kupeana vitu kama hizi trophies and the other items, sio kwa sababu ya kitu kingine, lakini tu kuweza kuwapatia nyinyi motisha ili wale wengine watakaoweza kuja baada yenu nyinyi na wao pia waweze kuwa na moyo na morali, sio? Hebu tunyoshe mkono namna hii. Wangapi wanakubaliana we are not going to get into drugs? Wangapi wanakubaliana na sisi ya kuwa tutasoma mpaka dakika ya mwisho?
Kwa sababu if there is anything ambayo ni muhimu katika sisi uongozini wetu ni kuinua viwango vya elimu. Kila mwalimu mkuu tumtembelee, tuone ana shida gani, ana mahitaji gani, tumuhimize ili na yeye afanye bidii, watoto wafanye vizuri. Leo nataka niwaambie wanafunzi, wewe unapokuwa katika shule ile ambayo unasoma, hushindani na hiyo shule yako, hushindani na Mombasa, unashindana na ulimwengu mzima. Unapomaliza mtihani wako, mara nyingine upate scholarship, Uende Amerika, uende Russia, uende popote pale ukutane na wale wengine from the other countries. So kwa ufupi, wewe you are competing with the rest of the world.
Hafla hii inajiri wakati ambapo taifa zima la Kenya limeshuhudia msukosuko kwenye sekta ya elimu na shule kuchomwa pasi na sababu za msingi. Leila Hamad nikiripotia Pwani TV.
St. David Kisauni, Mr. Abere.